Jesus. Inasema kila ugonjwa, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Kila ugonjwa uliobaki, wewe chini, wewe pepo uliyebaki juu ya watu hawa, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Wengine pita kule, saidia watu wa hudumu. Wewe uliokoka huko kwenye viwanja hivi, ingia kati, hii kazi inakuhusu. Saidia watu, wewe uliokoka huko mahali hapa. Ninatangaza juu ya wewe uliyebaki. Najua yuko shetani moja amebaki. Ninajua liko chini moja limebaki. Chini uliyebaki, wewe uliyebaki, wewe uliyebaki, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo. I command in the name of Jesus, every power of sickness, power of the witch, in the name of Jesus, get out right now. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, funguka uwe mzima, funguka uwe mzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya, pokea neema mpya, pokea upendo mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Matumbo yasiyozaa, wewe tumbo uliyefungwa, tumbo lililofungwa, ninaliamuru kufunguka sasa kwa jina la Yesu. Funguka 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 sasa kwa jina la Yesu. Magonjwa yasiyokoma, touch, touch in the name of Jesus. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima mpya. Pokea neema mpya kwa jina la Yesu Kristo. Touch. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguka kwako. Pokea kufunguka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha. Achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninapounganisha mkono huu, kila lililobaki juu yako funguke kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Ninapogusa mkono wako, ninafungua kila lililofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Touch the Jesus. Touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguka sasa. Kila lililofungwa kwenye maisha yako ninalifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Ninalifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea neema ya kufunguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila lililofungwa juu ya maisha yako likafunguke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo, uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Sema nyuma yangu maneno haya. Sema asante Yesu kwa maana umeniponya. Sema asante Yesu kwa maana umenifungua. Sema mimi ni mzima kuanzia jioni ya leo, sitatenda dhambi tena. Mimi ni kiumbe kipya katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Nisikilize nikwambie kitu wewe ulioko hapa mbele. Saidia hao watu wenye mapepo, wabebe wasogeze pale mbele. Saidia hao kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu hizi za kichawi zimeshindwa kwa jina la Yesu. Hazina mamlaka. Leo ndiyo mwisho. Leo ndiyo mwisho. Na ninatangaza kama mtumishi wa Bwana, yoyote aliyeamuru nguvu za kichawi juu ya maisha yako zikarejee kwao kwa jina la Yesu Kristo. Kabla hujafa wewe, wanaanza kufa wao kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia unaenda kubarikiwa mpaka wanashangaa. Unaenda kuinuliwa mpaka wanashangaa kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Nisikilize nikwambie jambo. Wewe ulioko hapa mbele nisikilize kwa makini sana. Nimekuja Geita na Bishop, wewe ndiyo sababu. Haleluya. Sihitaji kuja Geita na niondoke ubaki kama ulivyokuwa. Ninajua pengine kuna mtu hapa anatamani hata kunishirikisha jambo. Kuna mtu hapa ana jambo anatamani angesema na mimi tuwasiliane. Watumishi wa Mungu, tukisema tutaongea hapa hatutapata hiyo nafasi. Haleluya. Ninayo semina ambayo nitaiongoza mimi kwenu nyinyi siku ya kesho. Tukutane saa 4. Ngoja niwaambie hivi. Nilivyookoka, watu wa Mungu, nilivyookoka, nilijitoa, niliriski, Niliacha vitu vyangu vingi nikasema acha nijifunze, kumbe ninakoelekea ndiko huku. Nataka nikutie moyo wewe hapa. Mimi nimetoka Dar es Salaam, nipo hapa kwa ajili yako. Hizi siku tatu nitakazokuwa hapa, naomba nizungumze na wewe, naomba nikuelekeze vitu. Ninajua yako mambo ambayo ninaweza nikaongea na wewe na ukanielewa vizuri sana. Siku ya kesho kuanzia saa 4 asubuhi ninatoa muda wangu kwa ajili yako, kuanzia saa 4 asubuhi, na isiwe hapa uwanjani. Mtumishi wa Mungu, mchungaji, kama utaturuhusu pale kanisani. Amen. Saa 4 asubuhi ninatoa muda wangu kwa ajili yako, kwa sababu najua wewe unaenda kufanyiwa vitu vikubwa sana na Bwana, lakini ninahitaji nikwambie vitu vingine, tuzungumze mimi na wewe. Viko mipango tunaenda kuipanga kesho mimi na wewe. Mwambie watoe microphone kwa watu. Amen. Na kuomba siku ya kesho saa 4. Unavyolala leo, omba kibali kwa Mungu akuruhusu tukutane hiyo kesho. Nina uhakika ninazo siku tatu za kuwepo Geita. Hizi siku tatu acha zikusaidie wewe. Pale kanisa tutakapokutana kesho saa 4, nina mambo ya kukueleza, nina mambo ya kukushirikisha, nina mambo ya kukusaidia. Wako wengi hapa mna idea, lakini hujakutana na mtu akusaidia hizo idea ulizonazo. Mwisho wa siku kila mtu anakudharau, lakini kwa sababu umemheshimu Mungu, tutashirikishana, tutasaidiana. Kesho saa 4 toa muda wako. Hata wakija watatu, mimi nitadili na hao watatu. Hao ni wengi mbele za Bwana. Wakija wanne, sema wewe uwe sehemu ya hao watu wanne. Njoo tukutane kanisani, mchungaji asaidie kunielekeza eneo lilipo kanisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa letu ni hapa tu nguzo mbili. Ukitoka tu hapa kuna nguzo mbili pale kwenye transformer, unaingia tu hapo kwa ndani. Hapo wanapaki pikipiki, unafika tu hapo zilipo nguzo mbili kabisa, unatelemkia hapo. Watu wote tunawakaribisha, uwe na amani, uwe huru, tunawakaribisha, karibuni sana. Hiyo kesho saa 4 usikose. Mtumishi wa Mungu analo neno la Mungu kama ulivyoona wewe mwenyewe. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Wewe ambaye umeokoka usirudi nyuma, tunakuhitaji kesho, karibu uje ujifunze maneno ya Mungu. Ni hapo tu nguzo mbili. Wangapi wanajua pale nguzo mbili? Nyosha mkono wako hapo nguzo mbili. Oh, jipongeze kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo tunawakaribisha kesho saa 4 kamili. Karibu tu hapo nguzo mbili. Mungu akubariki.
Na lingine nikusaidie. Kesho hiyo saa 4 hauji kuhubiriwa. Amen. Kesho njoo tuongee. Semina ya waliookoka ipo. Kesho sio semina ya waliookoka. Mimi nataka nizungumze na wewe. Nataka nikutie moyo yako mambo, nataka niongee na wewe uliyempa Yesu maisha yako. Na nielewe. Kwa hiyo usije ukaje ukategemea nakuja kule kuhubiri. Kesho sihubiri. Nataka nizungumze na wewe. Kwa sababu nilivyookoka watu walizungumza na mimi nikasimama. Haleluya.